Tayarisha kongamano la wanawake na teknolojia, kwanza kufanya tathmini kama nchi na kama taifa tumefikia wapi katika safari ya wanawake na teknolojia, ukiangalia fursa lakini pia changamoto ambazo wanakumbana nazo. Tumekutana na tumegundua takwimu tofauti tofauti ambazo zinatuambia kabisa kwamba kuna mwanya mkubwa sana katika matumizi lakini pia katika kutengeneza teknolojia. Kwa hiyo hata wale wabunifu wanawake ni wachache na hata wale wachache waliokuwepo hawafahamiki. Kongamano hili limelenga pia kukutanisha wadau ambao wanahusika katika maendeleo ya sekta ya teknolojia na wanawake ili kuweza kujadili hizi changamoto, lakini pia kuja na mipango mikakati ambayo itaweza kuleta maendeleo zaidi na kuhamasisha iko kutoka kwa wale ambao wanatoa mafunzo kwa wanawake, wizara husika ambayo ina mamlaka ya elimu, sayansi na teknolojia, lakini vile vile wizara ya habari na mawasiliano ya habari, teknolojia ya mawasiliano ya habari. Tumejadili vitu vingi na tunatarajia kwamba kongamano hili ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka mara moja litaweza kuendelea kukutanisha wadau na kufanya tathmini kila mwaka ya zile juhudi na jitihada ambazo zinaendelea hapa nchini kuweza kuendeleza wanawake. Lakini vile vile tumetoa rai kwa wizara husika kuweza kuangalia vitu kadha wa kadha kama sera ya ICT ya mwaka 2016 ambayo kwa bahati mbaya sana hata haitaji neno wanawake kwenye hiyo sera. Lakini vile vile tumeomba wizara husika na mamlaka husika ziweze kupitia sheria ambayo itaweza kutupa uhakika zaidi wa usalama mtandaoni kwa wanawake ili kuweza kuhamasisha ushiriki wao, kwani usalama mtandaoni umeonekana kabisa kwamba ni changamoto ambayo inadidimiza na inafubaza ushiriki wa wanawake mtandaoni na kwenye majukwaa ya kidijitali.